Patrol.
Haya, tupatrol. Mambo yanaendelea mengi, lakini mojawapo ni kama siku ya 4 sasa toka tusikie kwamba kuna ugonjwa ambao umeibuka katika mkoa wa Kagera, na serikali ikathibitisha uwepo wa ugonjwa huo ambao umetajwa kuwa unaitwa Marburg, ambao tayari umeshaua watu 5 katika mkoa wa Kagera.
Mkoa, yeah.
Tufahamu maana msikilizaji anaweza kama ameshasikia au amesoma. Marburg ni nini? Unasambaa vipi? Tujue kwanza ugonjwa wenyewe hapa tupatro.
Sawa. Marburg unaitwa MVD kwa kifupi, na unaitwa hivyo, unaitwa Marburg kwa sababu
Kwa tumetoka Marburg tunakwenda MVD.
MVD ndo kwa kifupi chake, ndo Marburg virus disease.
Sasa hapo MVD ndo
Yes.
hapo umeweka sawa.
Sasa hili neno Marburg imeitwa Marburg kwa sababu kwa mara ya kwanza ugonjwa uligundulika Ujerumani kule mwaka 1967 katika eneo moja linaitwa Marburg, na ukasambaa ukaenda Frankfurt.
Kwa ulianzia Ujerumani.
Ulianzia Ujerumani kwa mara ya kwanza mwaka 1967 na ukasambaa ukaenda Frankfurt, na baadaye tena ukasemekana ndani ya siku mbili ukafika Belgrade, mji mkuu wa Yugoslavia. Lakini wenzetu kwa sababu ya teknolojia na nini waliweza ku contain. Kwa hapa Tanzania hii ni mara ya kwanza ndo tumepata kesi ya ugonjwa wa Marburg. Japo kuna majirani zetu hapa tayari wameshaupata, Kenya walishaupata, Uganda walishaupata, DRC walishaupata. Sisi ni mara ya kwanza. Hii Marburg ni virusi hivi ambavyo vinatoka katika familia moja inaitwa Filoviridae family. Hii family ndio inahusisha, kama ushasikia Sudan virus, Ebola virus, na hii pia Marburg virus inaingia humo. Na dalili zake ina dalili kali kidogo, kama zinataka zifanane na za Ebola. Na ukitazama dalili zake kuna homa kali.
Yaani hichi kirusi kinatokea wapi? Maana wakati ule ilivyoingia corona tuliambiwa alitoka kwa popo. Haya huyu.
Corona alisema baadaye kuja kuthibitika kwamba alitokea kwenye soko la samaki kule Wuhan.
And that one?
Sasa hii kwa ripoti ya kwanza mwaka 1967 walidai kwamba kulikuwa kuna wafanyakazi wa maabara hapo Marburg walikuwa exposed kwa nyani moja anafahamika kama green monkey, anatokea huko Afrika. Inadaiwa huyo monkey ndo alikuwa na tishu hizo ambazo zilikuwa zina virus yao, kwa hiyo wale walikuwa exposed wakaupata huo ugonjwa.
Monkey katoka Afrika mpaka Ujerumani.
Alikuwa kwenye laboratory, kwenye maabara. Lakini nimekwambia kwa hapa Afrika tayari umeshatokea. Sisi ndo kwa mara ya kwanza tuna experience kitu kama hichi, na ukiangalia dalili zake nimekwambia.
Kuona hao Wakagera utakumpata kwenye monkey.
Sasa hii kwenye Kagera bado tusubiria kati serikali uzuri tayari yes, imeshathibitisha kwamba Marburg ipo.
Inaendelea kufanya utafiti.
Nafikiri tusubiri ili tuweze kujua kwamba chanzo hasa kilikuwa ni nini.
Unasambaje?
Unasambaa kwa njia nyingi. Ukigusa majimaji wanasema, aidha pengine umegusa jasho la mtu, yani inasambaa kupitia majimaji.
Au mtu mwenye michubuko.
Ukigusa pengine ukagusa hata kinyesi pia, au ukakutana na mnyama ambaye tayari ameathirika hicho kitu, au ukatumia kifaa cha mtu ambaye tayari ameathirika kaacha majimaji pale, basi unaweza ukaambukizwa.
Kwa ni issue ya maji maji tu.
Kwa jasho jasho hivi.
Maji maji yoyote yani.
Yes. Jasho lote hiyo inaambukiza.
Sasa hatua zipi mpaka sasa zimechukuliwa ambazo serikali imechukua?
Kuna hatua kadhaa tayari. Nimeona kuna response team ambayo tayari imeshawekwa in place kule Kagera, lakini kuna maeneo ambayo yamewekewa vituo kwa ajili ya kupokea wagonjwa, na nimeona pia kuna mwongozo ambao umeutoa kwa wasafiri kwamba sasa hivi wote wanaosafiri kutoka Kagera kuja huku na kutoka huku kwenda Kagera au kwenda maeneo jirani na sehemu ambayo tayari kuna mlipuko watawajibika kujaza fomu online, alafu watakuwa wanafuatiliwa. Lakini pia kutakuwa kuna vipima joto katika maeneo ya kuingilia wasafiri kama kipindi cha COVID, naam.
Kama vile vya COVID vile. Yeah.
Lakini pia wameambia watu pia wasisahau kutumia kunawa mikono, yes, mara kwa mara, pia kuweka
Kunawa mikono na kuepusha kusalimiana ovyo.
Kwa tunarudi kama kwenye COVID tu.
distance. Ni procedures ni zile zile, kwa sababu unajua procedures hizo walizochukua Wizara ya Afya ni procedures za kimataifa za WHO. Kwa hiyo ni zinafanana ukiangalia namna ambavyo zinatumika kwenye Ebola, kwenye Sudan virus, kwenye COVID na huku pia zinaingia.
Na kuvaa barakoa vipi? Au hewa haihusiani?
Barakoa, yes, nikwambia ni maji maji, jasho hii.
Hilo amesema na mtu mwenye kidonda akifiche, yani unajua kuna Kuna mtu anaweza kana kidonda kiko wazi.
Ameumia.
Mchubuko wote basi vaa hata bandage au plaster.
Ni rahisi kuambukizwa. Okay.
Na kwa wanaume ambao tayari wameambukizwa, WHO anawashauri kwamba endapo watalazimika kuingiliana au kufanya tendo la ndoa na wenzao, basi watumie condom kwa muda wa mwaka mmoja mpaka watakapothibitika kwamba hakuna dalili zozote au chembe chembe zozote za virusi.
Sasa hapo ndo mtihani ulipo yani. Mwaka mzima.
Mpaka vipimo vya maabara sasa vitakapothibitisha.
Sasa wewe mwaka unaona ni mrefu, miezi 12 mingi.
Kwamba una
Umeelewa kilichosemwa na WHO?
Siku 365.
Na mwezi wenyewe unaweza kusaidia pia.
Mwaka.
Mwaka.
Nyinyi ndio mnakwamisha zoezi.
Kama una virusi sasa hivi vya Marburg.
Nyinyi ndio mnakwamisha zoezi nyinyi. Mwaka tu.
Kwa hiyo sisi tumepata cases ndogo sana. Umeona watu watano tu wamefariki.
Sawa.
Jioni ya leo.